Naitwa ndugu Idi 15, mjasiriamali kwa sasa, lakini ni mchezaji wa zamani wa timu ya Milambo na timu mbalimbali za mikoa ya Dodoma, Sumbawanga, Mara. Kote huko nimehudumu katika swala la mpira. Nataka niambie jamii kuhusiana na janga hili la CORONA. Mimi binafsi yangu nilipata bahati ya kuuguza, nilikuwa nasikia tu, lakini alishapata bahati ya mtoto wa dada yangu alipata kuugua ugonjwa huu na ikathibitika kweli anaumwa CORONA. Nilikuwa nasikia, nilikuwa najua kwamba labda ni propaganda kwamba ugonjwa huu haupo, kama jinsi tunavyosikia matangazo ni mengi sana, lakini baada ya kushuhudia mateso aliyokuwa akiyapata pale kitandani na gharama ambazo zilikuwa zikichajiwa kule mtungi wa gesi kwa siku, kwa muda wa siku 3 ilitakiwa kama 2,350,000. Halafu zililipwa pesa zile na mtu tukawa tumepoteza na mtu vile vile. Sina sababu ya kutaja hospitali gani alikuwepo au wapi, lakini jambo ambalo limetokea ndani ya familia yangu. Kwa hiyo kutoka pale moja kwa moja mimi nilikuwa baada ya siku hiyo niliazimia kama Mungu ataniamsha salama, sina njia nyingine, lazima niende nikachanje. Niliamka asubuhi na nikaenda katika kituo cha afya, na uzuri nilikuta wahudumu wako pale, walinipokea vizuri, ni wakarimu. Nilipata huduma zote zinazostahili, nikachanjwa na nikamaliza kuchanjwa. Ila kidogo ilikuwa kuna taratibu za vyeti ilikuwa zinasumbua kidogo, lakini nilikwenda baada ya siku 4 nilirudi nikachukua cheti changu. Kwa hiyo napenda kuiambia jamii kwamba wakachanje, usisubiri mpaka jambo lifike halafu ndio uchukue hatua. Chukua hatua kabla ya jambo.